KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Au sio? Kama unavyoona hapa upande wangu wa kushoto na wa kulia kumesimama miamba fulani hivi amazing sana. I think ukiangalia jeneza kuna watu unawaona. Yaani kama nyuso zinakuja kuja zinapotea ndo wao hata hujawafananisha. Nipo na mchungaji mwenyewe. Nani vile?
Nani huwa nijue?
Nani vile?
Damasi.
Mi sitaki nikutaje mwenyewe, nataka ujitaje mwenyewe. Nisije nikaongea vibaya.
Damasi mama.
Jambo ongea kiupole sasa.
Yeah, mi nikiwa nahojiwa ni lazima niwe nakuwa mpole sana maana mtoto heshima. Yeah.
Kwa kuna namna upo tofauti na hapo ulipo.
Yes, unaona niko na mwalimu wangu mbele yangu hapo, lazima ni poe kidogo. Yeah.
Okay, ni vizuri sana. Vipi lakini location imeendaje mpaka sasa hivi?
Location iko poa, sema kidogo tutaka kupata changamoto lakini pastor amefanya maombi yake na Mungu amebariki. Yeah.
Pasta kama pasta. Hivi mara mwisho pasta kwenda kanisani ilikuwa ni lini?
Leo
Leo.
Jumapili.
Leo Jumapili, I know leo Jumapili.
Ndio leo mara ya mwisho asubuhi.
Ala. Really kabisa.
Leo ndo mara ya mwisho kwenda kanisa.
Mbona sasa nacheka?
Jamani ni vibaya kucheka, mwache acheke. Au mna kinyongo?
Yani
Maana siwaelewi. Mbona kama mna kinyongo fulani sielewi hapa.
hatujawahi kuelewana mimi na jamaa. Yeah.
Hivi kwa nini na kwa nini msielewane?
Ah, sijui shida kama sababu mimi nimeendelea sana tena kumzidia maana yeye ndo alinifunza hii kazi. Yeah.
Ina maana aliyekufunza, yani amekufundisha yeye ila wewe umeendelea sana kumzidi yeye.
Kama jinsi ninavyoona kwenye nani kwenye tasnia yangu ya nani sanaa, jamaa kidogo namfunika mfunika hivi.
Jamani. Ni vizuri sana. So pasta kama pasta. Mara mwisho kuact kufanya kazi kama hivi yani kipofu nini ilikuwa ni lini? Hao ndo kazi yako ya kwanza kabisa una act kuwa kipofu?
Ni mara ya kwanza kiukweli. Nimecheza kama kipofu ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Umewezaje kwanza? Tupe ugumu upo wapi?
Ugumu bwana, unajua kuact kitu ambacho si asili yako kidogo inakuwa kwa ugumu fulani, japo tumefanya mazoezi sana. Unajua mimi sio kipofu.
Ndio.
Lakini nimekuja kuact kama kipofu kidogo kuna kaugumu fulani, lakini kutokana na unajua sisi ni wakubwa. Ma legend, watu wa zamani.
Kubwa.
Kwa hiyo lazima tupewe vitu vigumu vigumu ili tuwaoneshe hao madogo wadogo wadogo kwamba bwana hiki kitu nyinyi hamkiwezi.
Na ilikuwaje kuwaje kwanza mpaka ukawa umewaaminisha watu kwamba hapa fulani anaweza, wakaja wakakupa wewe huyu hapa anaweza, wewe kwanza tufanye hivi?
Kama huyu udogo ambaye tunafanya naye kazi, huyu tumuite Dem, si nani huyu, Kifaru, Mama Zuu.
Mama Zuu. Ndio.
Unajua udogo kwa haraka haraka mimi nimemlea.
Ndio.
Aha. Na tulikuwa tunaishi kijiji kimoja enzi hizo naishi.
Ndio.
Sasa alikuwa anatuona. Mimi kwanza nilikuwa sijui kama anacheza mambo kama hayo. Nilikuwa nasikia hiyo Mama Zuu, Mama Zuu, lakini nilikuwa sijafuatilia vizuri. Sasa bahati nzuri nikafuatilia. Na yeye kumbe huko ananifuatilia. Ndo akamfuata huyu bwana.
Ndio.
Akamwambia bwana hivi yule mshikaji nini na nini? Mbona kama vile nikauzu na nini? Mbona jamaa mbona yuko peace? Kwa hiyo ina maana kwamba alipambana huko kuona kazi zetu huko, akasema ngoja nimuingize humo ndani. Sasa nashangaa anakuja kuniwekea mama eti mimi niwe sijui na nani kipofu. Tena pasta, mimi Muislamu lakini hiyo ni siri yako. Mimi Muislamu lakini na leo nilikuwa kanisani.
Islam kabisa. Ijumaa iliyopita hapa ulienda msikitini?
Hapana, sikwenda msikitini. Unajua unatarajia kufanya kitu ambacho kina kifanana na ukweli, lazima ukitembelee. Na ndio maana leo nilienda mpaka Sunday ya asubuhi.
Oh yeah, Sunday.
Pia nikafurahi sana maana unajua unapofanya kazi yako ya kwanza na inafanya vizuri, kinampaga mtu nguvu za kufanya zingine kazi na zinaonekana ni kazi kweli.
Ndio.
Maana hata mimi mwenyewe sikuwa najiamini. Na tena nimshukuru Kifaru Mabulo kwa kunijali sana kwenye kazi zake.
Okay.
Maana sio yeye.
Ndio.
Kuna kitu ambacho Mungu ameshakipanga ndani yetu mimi naye. Alikiona kiko ndani yangu na ndani yake.
Ndio.
Kinaweza kikafanya kitu bora. So watu labda wanatuchukuliaga mimi na Tito kwenye mitani location ya nini. Tito ni mjomba wangu.
Mjomba.
Yeah, na kama alinifunza kazi kwa niseme kwa kasi nyingi sana. Na endapo ninapokosea kwenye sini ananisemaga sana. Na sichukiage maana anatakaga mimi niendelee.
Ndio.
Na leo nilivyofanya kazi nikaona bora nimshirikishe mwalimu wangu. Na tena amenitendea vyema.
Yeah, ametendea vyema.
Kwa una gift kwa ajili yake hapo au ndo hivyo tu? Ni asante ya mdomoni.
Hapana, sio asante ya mdomoni, mimi mwenyewe kwenye kazi zangu. Wala kwenye kazi zangu mimi ninazozifanya. Yeye ananiambiaga hivyo hivyo jinsi ninavyoongea.
Wow.
Anakuambia Damasi, hapa kweli umefanya vizuri, hapo umekosea.
Ndio.
Na kwenye kazi kweli kweli Blaza Tito amefanya vizuri.
Ameupiga mwingi kwa kweli.
Yeah, amefanya vizuri, nimemshukuru sana. Yeah, azidi kuwa na huu moyo maana kuna mtu mwingine unaweza kumshirikisha kwenye kazi yako na hatafanya vizuri.
Ndio. Yeah, of course.
Yeah, anakuja tu kama asifanye na wala afanye. Lakini yeye alijitoa moja kwa moja. Wakinichiba samaki nadhani mnawaona kwenye kazi yangu.
Yeah, tunaona.
Yeah, na tunajaliana kwenye kazi na ndio kitu ambacho nakiomba. Anapokuita mwenzako kwenye kazi, lazima uende kumsupport, unafanya kazi kama kazi kweli. Maana sisi tunahitajika kwenye kazi zingine na tunafanya vyema. Kwa nini kazi ya mwenzako na usifanye vyema? Namshukuru sana brother zangu Tito.
Wow.
Yeah.
Ni vizuri sana pia kuachana na jeneza, cause I think ndo hii hapa ndo ya mwisho final kabisa.
Yeah, unajua kila kitu ni uwezo. Hata ukisema tufike episode 100, kichwa kipo hapa mimi nafikiri.
Mnaenda.
Yeah.
Au si?
Yes.
Okay, ni vizuri sana. So mnafikiria nini sasa kuhusiana na funga mwaka? Maana tunaelekea funga mwaka.
Sisi vitu ni vingi sana. Ni watu tu ndo unajua kwenye kusupport ndio unapata watu nguvu. Kwenye kusupport ndio unapata watu nguvu. Msiwe tuna watu wenye kusupport ucomment vitu vingi sana na kukosa kutuwezesha kwenye mifuko yetu.
Ndio.
Maana ukiniwezesha kwenye mfuko wangu lazima kazi itaonekana. Lakini watu wana comment sana kuliko kuwezesha watu. Hiyo ndio shida.
Okay, ni kweli. Ndio.
Ya, na watu labda watajisikia vibaya, au Damasi labda aliongelea kauli mbaya, lakini wao wanatuwezesha kwenye comment pia na kwenye mifuko pia.
Ndio. Ndio.
Maana kwa sasa hivi Mama Zuu anajipeleka kama Mama Zuu.
Okay.
Sasa yeye kama kumsupport kwenye ile kidogo, unafikiria kweli episode ya 100 itafika? Dunia inaenda sababu dunia kuna watu ambao wanaisupport.
Ndio.
Yes, kuna watu ambao wanaisupport na sio eti kwamba sisi wenyewe tunajibebesha mizigo yani tuigize sijui mifuko yetu tunafanya kazi.
Yeah.
Ndugu yangu, utatukosa na tutachoka.
Ndio.
Ndio nakuwa watu wa kambini hawamalizagi nani movie zao. Tutamaliza vipi na sisi kipindi mifuko yetu haijaridhisha bado.
Ndio. Ndio.
Lakini sababu ni kazi na watu wameshatukubali kwenye kazi zetu, hatutaziacha, lazima tutapambana.
Yeah.
Yeah.
Kifupi ni kupambana tu, ni kufocus na kupambana.
Maana ndo kazi yetu ambayo inatulisha hii.
Okay. Vizuri sana, nirudi kwa pasta hapa. Unajua pasta bwana kidogo yani amedumu sana, yupo ana muda sana kwenye sanaa, sawa? So mi nataka nijue kitu fulani au uongee kitu fulani kuhusiana na Mama Zuu kwa unavyomuona wewe, kama ulivyozungumza kuwa ni mtu ambaye umemlea, you know? Umemlea, umekuwa naye, umemkuza, umemuona akiwa anakuwa nini. So kwa kazi anayoifanya sasa hivi, wewe kama wewe, najua wewe umebobea kwenye haya mambo, unaona anaelekea wapi na anapoelekea ni pazuri au ni pabaya? Kama ni pabaya asitishe kabisa.
Ni pabaya maana ni demdem shoga shoga.
Nikiongelea huyu mdogo wangu siwezi kusema kibaya.
Ndio.
Dogo anaendelea na yuko vizuri.
Ndio.
Kwa sababu kila anachokifanya bwana we, anajitahidi.
Ndio. Ndio.
Unajua ukiwa unacheza kama jike, najua utapata madongo mengi sana.
Ndio. Yeah.
Na wengine wakukutongoza, wengine wakukwambia acha, wengine wewe shoga nini na nini, lakini dogo anavumilia, anakomaa, anacheza, anavujua, alalia, sijui vitu gani, analala, sijui vitu gani, yeye anajua mwenyewe. Kikweli Mungu anamsaidia. Kwa hiyo Mungu azidi kumsaidia pia, azidi kupambana ili asonge mbele.
Yeah.
Unaona? Akisogea mbele najua kwamba huku familia itacheka, itafurahi, vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Yeah, namwombea Mungu tu azidi kupambana kifupi.
Pambana.
Yeah.
Wow, ni vizuri sana. Mama Zuu mwenyewe mnamuona huku nyuma jamani. Si yeah.
Ila ache hasira. Anajifanya ana hasira
Acha hasira.
sana.
Sogea hapa kwanza utuambie, maana tumeambiwa una hasira sana.
Swala la hasira sio muulize hasira yangu zinaanzia wapi?
Simu hivyo. Bwana mwanangu utakaa hivi. Bana ngoja kwanza niende kwanza, kuna msiba huko sehemu fulani. Lakini huwezi kuweka hasira kwa sababu yeye ni mambo yake. Kwa hiyo aache hasira, apambane na sanaa.
Unasemaje kijana wa watu, Mama Zuu mwenyewe?
Ya, unajua hao ndo mablaza. Niseme zaidi sana huyu ndo blaza, huyu hapa ni babu kiupande fulani kama nilivyoelekezwa kifamilia, lakini ukija kwa upande mwingine ni mdogo wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu ni mdogo wangu. Huyu hapa mimi tu niongee tu in short.
Ndio.
Alichokisema blaza hajakosea. Yupo real, amenyooka.
Yeah. Ndio.
So tuseme kwamba kuna maisha ambayo anatakiwaga watu tuwe tunakuwa na respect. Unajua mpaka nije nifanye kazi na watu ambao mimi nilikuwa shabiki wao. Yaani mimi nilikuwa shabiki wao, okay?
Ndio.
Alafu bado nilikuwa niko mtoto. Nimekuja kufanikiwa kufanya nao project.
Ndio.
Nimepambana.
Umepambana sana. Da.
Nimepambana.
Hongera kwanza kwa hilo.
Asante. Hivi unamuonaga huko kambini sana?
Hapana, ni adimu sana.
Namsafirisha hapa.
Ah,
Yaani mpaka tuwe naye hapa hivi tumemsafirisha amefika Jana ndo
Jioni kiukweli. Nilifika jana jioni.
Yaani tumesafirisha mpaka tumfikishe mtu hapa. Yeye makao kwake kabisa Kigoma, lakini hivi tumemtoa Morogoro. Ndio tulimtoa. Unajua piga mahesabu ya budget ya kutoa mtu kwenye business zake za Morogoro kumleta hapa. Tena hivi tunatakiwa tena leo jioni anaanza safari. Yaani unajua kwamba hivyo ni mtu ambaye sana. Mpe tu hongera hapo zangu Damasi sana. Na tutazidi kumweka mpaka kwenye grupu zetu sisi wadogo zake, au tushauri kimoja au viwili ili tuweze kupiga hatua za mbele. Na kazi zinazokuja nafikiri tunamfuata Morogoro.
Morogoro.
Najua hii idea unayo.
Jamani.
Lakini kwa sitaki kusema wapi tunaenda.
Awape watu uondo bana.
Leo anaondoka usiku. Kama leo anaondoka, umu tunatoka kama watu wa tulikuwa tunataka tutoke watatu. Lakini tunaona picha ya kutoka na mwingine mtu kama vile inatutoka usoni. Tunaweza tukatoka watu watatu tu. Kwa tunatoka watu watatu ambao tunaenda kupambana huko Morogoro, tutachezea kwake. Nafikiri mazingira mtayaona. Tunaalika ila tunawaomba KASACO kibarua chetu ambacho tutawaandikia barua yetu msikatae.
Na bosi wetu hajawahi kwenda hivi, anaga zile za hivi. Ni anasikia hiyo.
Tutaomba hii clip hata muikate tuti mumtumie boss inbox kwa sababu hawezi akafikisha mpaka kuja kuona, si ndio hivi brother? Mukate clip muikate barua yetu bosi wenu haipokee na atukubalie, tunaomba tuondoke na KASACO. Hicho tu.
Jamani, hiyo imepita hiyo. Kafanyaje tena?
Hakuna lolote, muulize jamaa. Unajua mimi na huyu jamaa bado hatujawahi kuelewana.
Kule kuna wali. Kuna msosi kule.
Jamani. Bwana mambo ndo kama hivyo tumemaliza. I think umetufuata mwanzo mpaka mwisho na umeelewa everything about tunachokiongelea hapa. Sema ndo hivyo akaja kutuita twende tule, kwa tunaenda kula kwanza. Usi hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black. Asante, nawapenda sana.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.